CAS walileta mawasiliano jana na wakaeleza kwamba muda ule wa utoaji wa uamuzi huo umepelekwa mbele mpaka tarehe 23 mwezi wa 11, na kisa cha kwa nini waliamua kuleta hayo mawasiliano ni baada ya kuwa wametumiwa ujumbe wa elektroniki ambao ni email na mlalamikiwa ambaye ni mawakili wa Morrison kuhusiana na muda wa utoaji wa uamuzi huu ambao ulikuwa utakiwa uwe tarehe 26. Kwa hiyo taarifa iliyotolewa na ofisi ya makamu wa rais wa baraza hilo la CAS ilieleza dhahiri kwamba muda umeongezwa utoaji uamuzi na uamuzi utatolewa katika kipindi hiki, lakini kimeongezwa mpaka tarehe 23 Novemba. Maana yake nini kisheria? Maana yake ni kwamba kuanzia leo mpaka tarehe 23, siku yoyote hapa uamuzi unaweza ukatoka.
Kwa hiyo sio kwa maana kwamba ndio tarehe 23 Novemba, lakini ni kati ya leo mpaka tarehe 23 uamuzi utatoka.
Ni kati ya leo mpaka tarehe 23, kwa sababu taarifa iliyotolewa na Caroline ambaye ni katibu au msaidizi wa yule mwamuzi, kwa lugha ya kitaalamu anaitwa arbitrator, amesema kwamba the decision will be given in the due course, yani katika kipindi hiki mpaka tarehe 23. Lakini wakatupa taarifa kwamba ikumbukwe kwamba tarehe ya uamuzi au muda wa uamuzi umeongezwa mpaka tarehe 23 mwezi Novemba.
Na kwa nini hao wameeleza kwa nini upande wa wakili wa mlalamikiwa, kwa nini wamepeleka huo ujumbe wa kielektronic au huo ujumbe ulikuwa una maana gani? Yani walitaka nini? Wanasemaje?
Walikuwa wanataka uamuzi utolewe kama ambavyo mwamuzi alikuwa ameahidi kwamba angeweza kuutoa ifikapo tarehe 26, yani muda usiozidi tarehe 26. Na sababu zao, kwa sababu ujumbe ule pia na mimi nimeuona na mwamuzi ametutumia sisi wote ambao ni sehemu ya hilo shauri. Maswali yao yalikuwa ni kwamba uamuzi huo utolewe kwa sababu sasa imekushapita muda mrefu na maahirisho yamekuwa mengi na imeleta hisia tofauti na watu wangependa kujua kwamba uamuzi huo ni nini. Kwa hiyo majibu yaliyotolewa na Caroline ambaye ndiyo katibu au msaidizi wa mwamuzi alisema kwamba muda huo umeongezwa, lakini uamuzi utatolewa katika kipindi hiki mpaka tarehe hiyo 23.